Hapana, ogopa kuja. Nyumba ni yako, uko na title deed.
Wewe nani? Wewe nani mheshimiwa? Don't do that.
Hapana, ni hapana, wewe kuja mami.
Ah, wacha kufanya hivyo.
Hapana, mama, wacha mama ingie ndani ya nyumba. Hapana, hapana. Hapana, haiwezekani.
Halo afande.
Twende mami.
Sasa ile inafanyika hapa.
Hapana, wacha, upande gani? Hakuna mama, kuna title deed yake, mama ndio mwenye nyumba. Si uletee mambo yao hapa.
Huyu anawajua, ndio caretaker.
Nyie mko huko siku.
Fikisha material wanakataa.
Alizuia nyumba kuangushwa.
Pande hii sio?
Yes. Matrix. Pick up, pick up. Yes, thanks.
Kamini tu hivi, kamini tu hivi.
Bra, mtu akirudi hapa sasa ni robbery. Mwizi akirudi hapa ni risasi atakula.
Nimembariki huyu hapa, nimempa baraka na
Wacha mtu ako haya, sawa.
I like it, I like it.
nambariki zaidi, apande juu na uwe mkubwa, na
I like it, I like it, I like it. Yes, I like it. I like it. Yes, I like it.
Amen.
tutakuinua, tutakufanyia ile yote
That's God. That's God.
Sawa,
That's good.
tutaweza.
sawa.
Ubarikiwe na Mungu, tusikutane naye.
Sawa. Asante. Wewe kaa kwa nyumba yako, hakuna mtu atakutoa hapa.
Asante sana, ni baraka kubwa sana.
Sasa uko na court order uko naye.
Nimeishi hapa miaka yangu yote, pesa yangu yote, investment zangu zote zimekuwa hapa. Wakora wamejaribu sana kunitoa hapa tangu bwana wangu alikufa, na wakora ni watu ambao hatuwajui, hata hatujawaona, hatujui wanakaa rangi gani. Tunawaita, wanakuja na jina ya company, ni kama ghost company, manake hata kuja kutuonyesha ni nini wako nayo, watuambie hii ni yetu. Hata tukienda kotini hatuwaoni, tunaona lawyer wao tu. Ni waizi, wametuibia, wanakuja wanapiga nyumba, wanabomoa ukuta, wanabomoa madirisha, wanabomoa kama sasa wametoa roof, wametoa kila kitu, hatuna ceiling, wanaiba kila, wametuhangaisha sana. Jana wangu akatuitia senator, senator akakuja mbio, akasimamisha kila kitu, akamwambia kwanza msimame tujue ni nini hii inaendelea huku.
Hapa juzi mama familia walinipigia simu watoto wake wakasema auctioneers na polisi zaidi ya 100 wako hapa wanamtupa nje. Yenyewe nilikuja nikapata mama anatupwa nje, tukajaribu kuzuia on humanitarian grounds, tukamwambia polisi iwezekani, mama ako na title deed yake, na ile order ambayo amekuja nayo ni order imetoka kwa resident magistrate ambaye alikuwa hana haki ya kusema mama atolewe nje bila kusikiza kesi ya mama. Kwa hivyo pia sisi tulisimamia mama, tukarudi kotini mbio, tukaset aside ile order, tuka serve polisi. Ndio maana tumeweza sasa kuregesha mama ndani. Lakini ningependa kupeana warning kwa grabbers wote, waizi wote wakidhani huyu mama ni mjane, ni widow, hana haki. Lakini sisi kwa uongozi wetu tutahakikisha mama anapata haki yake. Serikali yetu si serikali ya kunyanyasa maskini kama hawa. Mtu amekaa hapa from 1974 hadi sasa ana title lingine inatengenezwa, inasemekana mama nyumba si yake. Hiyo wasahau. Mama atatolewa hapa kama niko kwa kaburi. Hiyo ndio kitu nasema. Kazi ya polisi ilikuwa ni kusimamia eviction, si kusimamia wizi. Na hii hasara yote tutahakikisha auctioneer amelipa. Tutahakikisha kila mnyonge amepata haki yake.